Anasema katika mbingu na hapa duniani tumepewa jina moja, jina ya kuabudu ni Mungu Yesu Kristo. Ni Bwana wa mabwana. Yesu ni Bwana wa mabwana. Hata ukikataa unataka, alikufa na akafufuka. Unaona iko tofauti sana.
Aya, kwa hivyo Yesu amesema aabudiwe.
Yesu anafaa kuabudiwa.
Ah, sio anafaa.
Hey,
Wapi alisema aabudiwe?
anasema kwa Mathayo, mimi ni Mungu, mimi Bwana wa mabwana.
Ngapi? Wapi anasema mniabudu?
Mimi ni Bwana wa mabwana. Nakwambia sina soma wewe mama.
Mwekee. Usimwogope, atasoma tu. Tusomee hapa pastor, pastor soma.
Mimi sio pasa. Hata sitamani kuwa pasa. Kwa maana
Aya, amsomee 8:40.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Ati mnatafuta kuniua mimi nani?
vile walisema hivyo. Imeandikwa. Najua maandiko nataka ikuwe na revelation.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama baada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, tumeingia Busia. Hapa ni Busia Town na ni katika kipindi cha Dawa Mitaani inshallah. Wapendwa watazamaji, tuko hapa kwa ajili ya Dawa Mitaani, na lengo na madhumuni kama ilivyokuwa kawaida yetu ni kusemezana na watu imani mbalimbali. Tuna discuss ama tunajadiliana katika mambo ya kiimani. Mimi ni Muislamu, ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, andamana nami ili tuweze kunufaika pamoja inshallah. Tumekuja kuwatembelea. Mimi naitwa Ramadhan, mimi ni Muislamu na tuko hapa kwa ajili ya kusemezana na watu katika mambo ya dini. Ramadhan ni Muislamu, na wewe
Mi naitwa Vincent Angulu,
Vincent, wewe una dini ama huna dini?
niko na dini CK.
Inaitwaje? SK, Anglican Church of Kenya.
Yeah.
Na wewe brother, ujambo?
Nzuri sana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jojo Mondi.
Na wewe una dini?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa nyinyi ni marafiki, sio? Mnajuana?
Tunajuana.
Mnajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Dini ya Uislamu. Dini za Uislamu najua tu ni watu wa Somali tu wengi sana. Ndio najuanga. Lakini kama sisi wa Kenya najua si hatuko kwa ajili ya Waislamu wengi sana.
Kwa hivyo wewe unajua ni dini ya Wasomali.
Najuanga ni dini ya Wasomali wengi.
Kwa hivyo kila ukiona Msomali ni Muislamu.
Kama nachukuanga hivyo sana sana.
Yeah. Okay. Kwa hivyo wewe hujakuwa Muislamu kwa sababu unafikiri ni ya Wasomali.
Sijakuwa tu Muislamu kwa mimi nilizaliwa nikapata kama mimi ni Mkristo.
Okay, kaa hapo, alafu kama uko na swali uniulize kuhusu Uislamu, sawa? Na wewe hujawahi kufikiria kuwa Muislamu au unajua nini kuhusu dini ya Uislamu? Labda kuna kitu kizuri au kuna kitu kibaya, niambie.
Hakuna kibaya Kuislamu.
La kizuri.
Kizuri kizuri chenye naona mtu akikufa wanazika saa hiyo hiyo. Ndio kizuri changu.
Unajua ukirudi hapa mbele mbele hapa sehemu za Kakamega, hao wanakuambia mtu akifa mpaka kwanza wampe pole, wanamweka kama siku 2 3 4 5 6, wiki 2 wiki 3 mwezi. Kwenu ni wapi wewe?
Kwetu ni Kakamega.
Na inakuwaje wewe useme tunazika haraka, kumbe wewe hupendi tabia hiyo ya kuweka mwili sana eh?
Sipendi.
Katika Uislamu ukifa haucheleweshwi kwa sababu shamaliza kazi yako hapa, unaendelea na safari, si ndio?
Ya haina gharama.
Sasa wewe ukifa ungependa wakuzike baada ya siku ngapi?
Siku hiyo hiyo natamani siku hiyo hiyo.
Alafu wakuzike kwenye sanduku au kwenye sanda kama Waislamu?
Ama zamani wakuwa wanazikwa kwa sanduku, walikuwa wanazikwa kwa sanda.
Yeah. Kwa hivyo nao ungependa kuziki aje?
Nizikwe tu kwa sanda hivyo hivyo.
Sasa bahati mbaya ukiwa wewe ni Mkristo watakutia kwenye sanduku, watakuweka suti na hii jaketi yako, na wengine hata wanaweza kukuzika mpaka na hii pikipiki.
Hapana.
Kwa hivyo ukitaka wakuzike kwenye sanda na siku hiyo hiyo, kuwa Muislamu.
Nikuwe Muislamu. Sasa unaendaje ndio ukuwe Muislamu?
Kwa Muislamu ni kutoa shahada. Shahada yani ushuhuda, ushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja aliyetuumba sote, na kisha mkubali Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu wote, tena ndiye mwisho na ni final kwa manabii wote.
Yeah. Yeah. Okay.
Ukiamini hivyo, haya mengine unajifunza, unaanza kuswali, unaanza kutoa sadaka na mengine ambayo utafunzwa katika Uislamu mazuri mazuri.
Okay. Sasa wacha tujipange, tuna siku moja tutakuja kuingia.
Kwa hivyo wewe unajipanga.
Najipanga. Yeah.
Una mke mmoja ama wengi?
Niko na mke. Ni mmoja.
Okay.
Yeah.
Na wewe pia wewe ndio umpe maneno, mwambie mnatakiwa kuwa Waislamu au vipi?
Yeah, inatakana niende nikae naye nijaribu kumweleza nione kama tunaweza ingia kwa Uislamu.
Ndio.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akuongoze wewe na mkeo. Na wewe bwana nani umesema?
Asante.
Mimi naitwa George.
John.
George.
George.
Eh.
Oh, George. Karibu katika dini ya Uislamu.
Dini ya Islam siwezi ingia kwa mimi nilisaa kuwa Mkristo.
Hebu ngoja kidogo. Bro, mambo vipi?
Mambo smart sana.
Mimi naitwa Ramadhan, dini yangu Muislamu, na wewe?
Mi naitwa Kevin, dini langu ni Roho African Church Msalaban Church.
Msalaba ile ama inakaribia lejo.
Nakaribia hapo.
Mnapiga ile ngoma kubwa kubwa.
Mpaka na kengele yote.
Ehe. Asante sana. Mimi Muislamu niko hapa leo kusemezana na watu wakina Lejo, kina Roho, nani wasiokuwa Waislamu. Kama mtu ako na swali la kuniuliza anapata fursa ya kuniuliza, kwa sababu watu wengi wanaogopa kwenda msikitini kuuliza Waislamu maswali. Leo niko barabarani na promote dini yetu, kama vile si watu wa biashara wanauza line za simu wana promote, si ndio?
Hiyo ni kweli.
Na mimi nimekuja kuambia watu kuhusu dini.
Hiyo iko sawa. Sasa ni vile mimi niko nao na mimi niko tayari na dini. Sasa mimi tunasaidiana aje?
Sasa swali ni je,
Mimi naomba tu usaidie mandugu zetu hao wenye bado hawajaingia kwa dini. Ndio Kenya mimi naweza kuomba tu.
unajua mimi dini yangu nakuita katika dini ya Yesu, dini ya mitume, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Musa, dini ya Ibrahimu, dini ya manabii wote. Sasa hiyo yako Yesu kwani alikuwa mtu wa hiyo dini ya roho?
Si hivyo, Yesu ni wa watu wote. Anahudumia watu wote. Bora upeleke roho yako kwake na umwamini kuna Mungu. Hivyo ndio vile mimi najua.
Kwa hivyo Yesu hakuwa mtu wa hiyo dini ya roho,
Si ati alikuwa na dini yoyote.
alikuwa hana dini.
Sikujua hapo sasa ndo sijajua na nataka nijue sasa zaidi. Kama pengine uko naelezo ya kunijulisha zaidi pia ni sawa.
Hebu tumuulize Yesu, wewe unasoma kitabu gani? Unaamini kitabu gani wewe?
Mimi naamini Biblia.
Kwa hivyo ukisomea kwenye Biblia utakubali. Su unaweza kuweka labda pikipiki pembeni kidogo. Njoo hapa kidogo hapa hivi.
Sasa hino lasi niko na shughuli
Dakika moja nikusomea andiko moja hapo. Hebu fungua hiyo Biblia. Leta Biblia nani? Hey.
hivi yani biashara bro.
Acha tumpe maandiko kidogo. Tumpe maandiko kidogo. Hebu mpe Luka 4:16. Luka 4:16. We, uko kwa roho huwa unasoma Bible?
Ehe.
Unajua kujisomea?
Unaweza nisomea?
Wewe unajua kujisomea?
Sijui kujisomea
Haya. 4:16 Luka.
4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Yesu tunaambiwa siku ya Sabato alikuwa akiingia wapi kama desturi yake?
kwenye dini.
Hebu rudia, hajasikia vizuri.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Akaingia wapi?
Kwenye sinagogi,
Kama ilivyokuwa nini?
historia yake.
Ukisikia desturi manake nini kaka? Ha?
Desturi ni kama kawaida.
Aha, kumbe kawaida ya Yesu ukimtafuta siku ya Sabato yuko wapi?
Utampata sinagogi huko.
Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi si ni kwa kanisa.
Sasa kati yako wewe na Biblia tufuate nani?
Tunafuata Biblia.
Haya, hebu fungua ukurasa 1229. Huko nyuma nyuma hapa. Tujue hii sinagogi ni kanisa au alafu wewe leta pikipiki hapa. Njoo hapa.
Kuja tu naenda.
Wacha kidogo na nataka kusema kitu.
Kwanza ngoja kwanza, ngoja kwa. Hebu msomee, hebu msomeeni. Hebu muonyeshe ile andiko kwanza. Hebu msomee hapa alafu ndo uulize swali. Mpe huyu.
Sinagogi.
Yeah.
Msikiti wa Wayahudi.
Eti sinagogi ni?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa akiingia katika jengo la ambalo ni na wanaoingia msikitini kawaida yao dini yao inaitwaje?
Wayahudi. Msikiti. Si ni Waislamu.
Kwa hivyo na Yesu kama alikuwa akiingia msikitini atakuwa ni
Muislamu.
Mwislamu,
Myahudi. Unaona, kumbe yeye kabila lake ni la Kiyahudi, lakini imani yake itakuwa ni dini ya.
Kiislamu.
Sasa mbona usimfuate Yesu msikitini uwe Muislamu na wewe?
Dini ni dini bro. Sasa
Wewe usiseme dini, wewe hata pikipiki sio pikipiki tu. Ngoja kidogo. Ukisema hata pikipiki
imani yako ukiamini iko Mwenyezi Mungu, unaweza muomba pali popote, either ikuwe kwa hiyo roho, ikuwe kwa dini ya Kiislamu, ikuwe kwa dini ya Kianglikani, hiyo dini yote hao watu wanaomba nani?
sawa, wewe unaandika dini ni dini tu.
Mimi naamini dini ni dini.
Aendelea kuamini hivyo kwanza, lakini nimekuonyesha Yesu ni
Yesu ni mmoja, mimi najua hivyo.
dini yake.
Muislamu.
Ni Muislamu.
Haya, kama umeshika hilo kwanza, meza kwanza. Mzee wangu, rafiki yangu, mbona unalalamika sana? Hebu tujuane kwanza, tujuane kwanza. Habari ya saizi, wanakuita nani?
Nzuri. Mimi naitwa Dominic.
Na wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni mtu wa imani ya Kikristo.
Wewe ni Mkristo?
Nauliza na nilikuwa nataka kusema ndio mimi ni Mkristo, lakini kitu yenye nilikuwa nataka tu kurekebisha ni kama kuna mabishano mnajaribu kufanya mabishano ya kiimani.
Ndio.
Ndio kitu yenye mnajaribu, si kuhubiria mtu uzuri wa ubora wa dini yako umshawishi aingie kule. Nyinyi mnaleta mabishano ya kidini. Dini gani bora, dini gani mzuri. Na huyu sasa nimeona kidogo mkisema Yesu Kristo ni Muislamu. Lakini wewe unaamini ya kwamba Yesu huyo Muislamu ambaye mnataja alikuwa akiingia msikitini alifufuka? Mnaamini hivyo alikufa akafufuka? Sababu ni Muislamu, tumekubali kulingana na maandiko vile umesema, lakini wewe unaamini ya kwamba huyo Yesu ama huyo Isa Muislamu alikufa akafufuka?
Uko na maswali mazuri, lakini imetanguliza maoni. Kwanza mimi nisafishe mazingira ndo tuelewane, ni kujibu swali lako.
Hivyo tu, sitaki mabishano mingi.
Hebu kwanza fungua. Hata mimi sipendi mabishano. Hebu shika hapa.
Kwa maana na
Hii ndio itasema sasa, shika.
we funua tu.
Sasa wewe ndio unasema kuna mabishano alafu hutaki kusoma.
Si ndio kwa maana naona mnauliza tu kila mtu. Usifikirie kila mtu wenye unaona hapa wakiitwa Wakristo wote ni Wakristo. Wacha hiyo ndio kitu nataka tu kujaribu kurekebisha. Wengine wako tu wanajiita majina pengine ya Kikristo na ni makafiri, hawaendi kanisani, hawala hawaendi mahali popote pa kuabudia. Lakini nyinyi
Hawa marafiki zako subiri.
mkipata hao mnawauliza, mnafikiria hasa mmepata Wakristo. Hapana, hao pia si Wakristo. Ile hali wanajiitia, ile hali hawaendi kule kuabudu.
Mimi kwa hivyo hapa kuna makafiri.
Wako wengi makafiri wako hapa. Si ni ukweli? Wewe ukiuliza kafiri atakujibu ni si ni ukweli?
Haya,
Hiyo ndio najaribu kusema. Sasa kwangu mimi nataka tu, ukitaka kushawishi mtu aingie katika imani yako, shawishi tu, soma vitabu vya imani yako, usikejeli vitu vingine vya imani ya mtu mwingine.
Mimi kwanza sina tabia ya kukejeli.
Hivyo ndio najaribu kusema.
Bwana nani nimesema mimi sina tabia ya kukejeli.
Mabishano, Yesu ni Mkristo, Yesu ni
Hebu kidogo, hebu subiri.
Ngoja basi, usiongee sana. Hebu njoo kidogo tusome maandiko. Kwanza tusome maandiko, alafu ndo useme tunabishana.
Unahubiri tu, unasema hivi, unalinganisha imani.
Mimi sihubiri, mimi nafundisha.
Unajua ukihoji mtu utastuki uhoji mtu mwenye anafikiria yeye ni Mkristo kwa sababu wazazi wake pengine ni Wakristo ama wanaendanga kanisani, ni ile hali yeye mwenyewe ni kafiri, hajui maandiko yoyote, atakuwa cornered na nini yako, utaweka yeye kwa kona na ashindwe kusema chochote na useme ya kwamba wewe kumbe Ukristo hakuna.
Ngoja basi. Haya, mimi nisikilize.
Lakini ukipata mwenye pia ako sawa, ataweka we kwa kona.
Umemaliza?
Hiyo tu ndio maoni yangu.
Haya, na mimi niseme.
Sasa wewe pia asema
Mimi kama Muislamu siko hapa kubagua nani ni nani. Niko hapa kusema na watu wa imani zote. Maadamu wewe sio Muislamu, mimi naongea na wewe. Wewe unajiita kafiri,
pikipiki itolewe kwa barabara.
iwekwe kando. Unasikia? Iwe una dini, huna dini, mimi naongea na watu wote. Haya, Qur'ani Qur'ani 3:64. Tulie, tulie ni msikilize basi.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara.
Na usikilize vizuri kaka. Rudia tena.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Naam. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu mliopewa kitabu, Wayahudi na Manasara, yani Wakristo, njooni, njooni. Kwa hivyo sisi tunawaita njooni katika neno lililo sawa baina yetu na
yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
ya kwamba kumbe neno lililo sawa kati yetu sisi sote hapa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wayahudi, Wakristo, ni neno la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake pasina kumshirikisha. Endelea.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Waungu badala na Mwenyezi Mungu. Ndio. Wakikengeuka
Semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
kwamba sisi mukikataa, sisi tunasema sisi ni Waislamu, yani tunasema sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Mkikataa hakuna kulazimisha mtu. Tumeelewana? Kwa hivyo hiyo ni Qur'ani inasema tuwaite. Na vile vile ukisoma katika Biblia, hebu funga Qur'ani. Mkristo mmoja anisomee hapa. Wewe umesema wewe unajua kusoma, shika. Nani atasoma? Njoo, njoo, njoo. Mimi napenda mjisomee wenyewe. Twende Yeremia. Yeremia 6:16 inasemaje?
6:16. Bwana asema hivi:
Bwana asema hivi kaka, sikiliza.
simameni katika njia kuu mkaone,
Tulia kidogo. Ati simameni katika nini?
njia kuu mkaone,
Na hii ni nini?
njia kuu
Sisi tumefanya nini?
mkaulize.
Ngoja kwanza. Sisi hapa tumefanya nini? Tumeketi au?
Tumesimama.
Haya. Endelea.
Mkaulize habari za mapito ya zamani,
Sisi tuko hapa kuuliza kuhusu habari za mapito ya zamani.
iwapo njia iliyo iwapo
Iwapi? Iwapi?
iwapi njia iliyo njema? Swali hilo.
Ndiyo.
Mkaende katika njia hiyo.
Yaani kwa ufupi, ukisikia njia, yani dini, tunaulizana iwapi njia iliyo sawa, ni dini gani iliyo sawa itakayotupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ukaenende katika njia hiyo. Lakini hawa wengine watasema oh, anabishana, oh, haifai kuulizana. Tuko hapa kuulizana. Mzee, mbona unaonekana kuudhika?
Hebu rudi yako kusoma hapo kwanza, hapo sielewi hapo kwanza.
Wapi hapo?
Na wapi hujaelewa?
Umejua umeibadilisha, sema
Hebu wapi nimebadilisha?
Hii wapi?
ya kwanza vile ulianza aya ya kwanza hiyo vile ulianza kusoma nisikie kwa kwanza.
Hebu rudia tena.
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Hapo umesikia?
Sawa.
Tufanye nini?
Tusimame kwa njia kuu
Na kwani tumefanya nini sasa?
Sio hii njia, tungejua utuambie ni njia gani. Wajasema hii barabara ya Nairobi hii ndio tusimame.
Na haijasema na haijasema sio hii.
Yaani habari ya Juu wewe umesema ati umesimama kando ya hii barabara alikueneza ati sijui maneno ya Mungu, ukiendelea hapo umeibadilisha. Hiyo njia tungeitafuta ni gani kwanza, sio hii ya kwenda Nairobi.
Kwa ufupi,
Njia yenyewe haijasema ni njia gani.
Si ndio kwa maana huyu anatubadilishia ati sasa ni hii njia.
Hajasema njia fulani, yeye amesema tu njia mfano.
Unasikia, mimi naweza sema hivi. Wewe kwa mafikira yako, mimi nimeshika nini? Nimeshika Biblia, sivyo? Njia ambayo iko kwenye Biblia ni njia ipi?
Ya Mungu.
Ya Mungu, si ndio?
Wapi imesema ya Mungu?
Yeye anasema
simameni katika njia kuu. Imesema ni njia gani?
Ya Mungu peke yake.
Imesemekana ni ya Mungu hapo?
Ya Biblia, ni ya Mungu.
Njia kuu imesema Mungu hapo?
Hajasema Mungu.
Njia kuu ni ya Mungu.
Usiongeze neno.
Wewe umeongezea, lakini amesema njia kuu.
Lakini hapa sio hii.
Na hiyo haijasema sio hii. Ngoja.
Sisi wote hatujui hiyo njia. Njia kuu hakuna.
Hajasema njia yenyewe. Hawajasema.
Huyu anasema sio hii. Na mimi namwambia ni wapi hajasema sio hii.
Hakuna penye amesema sio hii.
Amesema tu njia kuu. Kwa hivyo kama ngoja. Sikiliza. Walioko Nairobi wakitaka kusimama katika njia yote wanaotaka, bora wamesimama, lakini waulizane. Sawa, tuache ubishi. Njia ya Mungu ni gani?
Wewe kufuata maneno ya Mungu amesema. Hiyo ndio njia ya Mungu.
Ati kufanya nini?
Kufuata yale Mungu anataka. Hiyo ndio njia ya Mungu.
Mungu anataka vipi?
Ha? Usikosee mtu, usitamani kitu ya mtu, usiibe na uamini Yesu Kristo kama Mwokozi.
Oh, ushike amri, si ndio?
Ya Mungu.
Amri 10.
Ya Mungu.
Sawa. Kwani amri 10 za nani?
Nimesema ya Mungu.
Sawa. Amri ya kwanza ya Mungu inasemaje?
Ha?
Ngoja, mwacheni huyu. Amri ya kwanza ya Mungu inasemaje?
Umuogope Mungu na umuombe.
Ulisoma wapi?
Eh?
Hiyo ulitoa wapi?
Mungu ndiye aliniambia.
Ukafunuliwa wewe? Huyu naye amekuwa Yesu wa Tongareni nini? Naye ameweza kufunuliwa.
Umeniuliza nilisoma wapi?
Si Biblia iko hapa, Biblia iko hapa. Hatutaki maneno ya kichwa.
Oh, sawa. Si Mungu ni mtu ndiye aliandika.
Uiamini Biblia?
Na nakwambia mtu ndiye aliandika. Nikisema Mungu alinifunulia unakataa. Na hii mtu ndiye aliandika.
Kwa hivyo wewe uiamini?
Naamini Mungu.
Unamsikia huyu eh? Bro, wewe naona wewe mtu mzuri sana. Hebu sogea kidogo huku. Wanakuita nani wewe?
Kelvin Mwanza.
Na wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ehe. Una swali kuhusu dini ya Uislamu?
Swali. Sijajua mambo mingi ya Uislamu sababu sijakuwa huko. Sasa sijui mambo mengi ya Uislamu. Yeah.
Uislamu unafundisha watu wasimshirikishe Mwenyezi Mungu, wamwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu peke yake bila kumshirikisha na chochote. Usimuite Yesu Mungu, usimuite Muhammad Mungu, usimuite Ramadhani Mungu, wala mama yako sio Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyekuumba wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kisha umwabudu huyo vile inavyotakikaniwa. Hao wengine waliotumwa na Mwenyezi Mungu wabaki kuwa ni mitume tu basi. Huo ndio Uislamu.
Nimeelewa. Nimeelewa.
Lakini huyu atakwambia Yesu ni Mungu huyu.
Hiyo mambo ya Yesu ni Mungu mimi napinga.
Mwana wa Mungu.
Sababu
hebu ngoja. Wewe unaamini Yesu ni nani?
Ni mtoto ya Mungu.
Kwani Mungu anazaa? Mungu akizaa anakuwa wangapi?
Anazaa, anakaa na kijana yake ni Yesu.
Ana mtoto mmoja tu. Na wewe una wangapi?
Mimi ni kiumbe cha Mungu.
Una watoto?
Ati?
Una watoto?
Eh.
Wengi ama mmoja?
Mmoja.
Sasa wewe uko nyumbani, kwa hivyo wewe kuna wewe na kuna mtoto wako na mkeo, si ndio?
Yeah.
Wangapi?
Watatu.
Na Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mungu ni moja.
Na akizaa?
Aki?
Akizaa?
Huyo ni mtoto yake.
Yule mzee mzuri huyu ana maneno mazuri. Eti Mungu?
Mungu ni mmoja na Mungu huwa anaumba.
Sio kuzaa.
Anaumba.
Unasikia?
Rudi tu. Wewe uzunguka tu rudi, niko hapa.
Mungu anafanya nini?
Eh? Mungu ni moja.
Yule
Mungu ni muumbaji, yeye huumba wanadamu.
Kwa hivyo sisi sote ni viumbe vya nani?
Vya Mungu.
Na viumbe wanatakiwa kumwabudu muumba. Kweli si kweli?
Ati?
Sisi kama ni viumbe na kuna yule mmoja aliyetuumba, sisi tunastahili kumfanya nini yeye?
Tunaabudu Mungu.
Si ndio hivyo? Ndio maana tuko hapa kuambia watu tunastahili kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hivyo tu, tusimshirikishe na chochote. Na ukitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa, unakuwa Muislamu na utaweza kufanya ibada zile ambazo Yesu alikuwa akifanya katika Biblia. Hivi umewahi kuona Waislamu wakiabudu?
Ati?
Umewahi kuona Waislamu wakiabudu?
Sijawahi waona.
Nani amewahi kuona Waislamu wakiwa katika ibada ya swala? Wewe umewahi kuona kweli?
Huwa wanaabudu hata hapa siku ya Idi, huwa wanakuja hapa kwa kiwanja na wanaabudu.
Yeah.
Yeah.
Unaona wakifanyaje?
Si wanamwabudu Mungu?
Wakati unaona wanafanya nini?
Si wanainama?
Wao huinama na kuinuka.
Wanainama na kuinuka. Asante. Hebu sikiliza Qur'an inasemaje? Qur'ani 22:77.
Qurani
Pia tunasoma na huku pia. Haya, hapa fungua Nyakati, kitabu cha Nyakati wa pili 7:3.
22.
77. We, nataka nikupe maiki, usiseme bila maiki. Haya maneno yako ni mazuri. 22:77.
Enyi mlioamini,
Sikiliza, enyi mlioamini.
salini, rukuni na sujuduni.
Nafanyeni nini? Unasikia lakini? Hebu sikiliza huyu kwanza. Alafu hii nitakusaidia kufungua. Rudia tena.
Enyi mlioamini, salini, rukuni na sujuduni, na muabuduni Mola wenu, na fanyeni mema ili mpate kufaulu kufuzu.
Ndio. Ili umesikia, enyi mlioamini, fanyeni nini?
Salini, abuduni na sujudini.
Sujuduni. Unajua maana ya kusujudu?
Kushujudu. Kushujudu. Na kumshujudu ni kuamini kwa moyo wako yule aliyekuumba.
Hivyo
Namshujudia Mungu wangu. Muumba wangu.
hivyo ndivyo ninavyoelewa.
Ndivyo ninavyoelewa.
Haya, Nyakati ni wa kwanza, enda wa pili. 7:3.
7:3.
We nani umeenda wapi? Njoo kwanza usikilize andiko.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
We mzee. Hebu bonge, sikiliza hapa kidogo.
Wakatazama wana wa Israeli wote.
Ndio.
Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
Ndio. Juu. Ndio.
wakasujudu
Wakafanya nini?
kifulifuli hata nchi sakafuni,
Ati walisujudu hata nchi.
sakafuni.
Kumbe ukisikia kusujudu ni kwenda wapi?
Kuinama na kuinama na kuinuka, kushujudu Mungu.
Kama akina nani?
Wao
Kama akina nani wanafanya hivyo? Wewe uliona pale kwa uwanja akina nani?
dini, kwenye dini la Kiislamu wao huinama na kuinuka.
Kumbe haya, ngoja kwanza. Eti na wewe kwanza bro, sikujua hata jina lako. Unaitwa nani wewe?
Hata jina yangu ni ngumu, hata mimi mwenyewe sijui.
Sema tu jina.
Hata mimi jina yangu mimi mwenyewe sijui.
Wewe ni Mkatoliki.
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo na jina hujui. Wakristo wanasema uongo.
Sijui.
Da. Sawa.
Kitu yenye nimejaribu kuambia tu ni ya kwamba watu wengi wenye najua unakutana nao ni wale watu wenye hawajielewi, wanajiita ya kwamba ni Wakristo na si Wakristo. Na bahati mzuri kwako au mbaya kwa wao, unakutana nao, wanaulizwa maswali hawafahamu, ili kuweka hizo kurasa Kulinganisha na hii na hii na hii, ndio inafanya kwamba wewe ukiwauliza maswali wanaonekana hawafahamu, kwa maana si Wakristo, hawashiriki hata kanisa, ili hali maboma zao wanaona wao ni Wakristo, lakini si Wakristo. Na tena Wakristo wenye unaonanga hawa wote wenye wanajiita Wakristo, tena pia ndani wanahitilafiana kwa hilo neno la Ukristo. Sasa wewe unaweza patana na waroho, yeye anaamini vitu vyake, wenye wanajiita roho fwenyi, umekusha kuwa na waroho, unapata MSDA, unapata Mkristo mwenye anajiita ni Mkatoliki pia. Katika hii Ukristo yeye haamini vitu vingine, wako na vitu zao, unaona, hawaamini. Sasa wewe unapatana na mtu mwenye, sasa wewe ukiuliza swali, wewe unamlemea tu, kwa maana hajielewi, unaona, hajielewi.
Lakini wewe unajielewa.
Ndio nasema ya kwamba kunao, ndio najaribu kukuelezea. Maybe I fall under those people. Maybe that is why I'm telling you that they don't understand themselves, si ndio? Kwa hivyo ndio lakini baadhi ukipatana na mwenye anajielewa, anaelewa dini ya Ukristo, atakuuliza pia maswali, pia we utajua kwamba hakika kweli kwa Ukristo kuna kitu, sio mimi tu nafikiria naabudu Mungu, utajua hivyo. Lakini wengi wamechanganyikiwa. Haya, kitu kingine pia naweza nikakusema kidogo ne saa hii naona kidogo unaguzia Isa, unasema ya kwamba mnaamini ibada zenye Yesu alikuwa akifanya, mnaziamini. Na je, kama mnaamini ibada zenye Yesu alikuwa akifanya, ni mtu mzuri vyenye alikuwa akifanya, na je, naye Biblia inavyosema kwamba yeye alikufa na akafufuka, mnaamini hiyo? Kwa sababu ni mojawapo ya miujiza iliyofanyika katika nini yake, na akapaa mbinguni. Mnaamini pia hiyo?
Sisi tunavyoamini ni kwamba Nabii Isa hakusulubiwa wala hakufa kifo cha msalaba kama vile Qur'ani au Biblia inavyosema, ama vile Wakristo wengi wanavyoamini. Qur'ani ambayo ndio mwongozo wetu inasema hivi 4:157, hebu fungua.
Hiyo kwenye Biblia.
Hata Biblia tutakuja kusoma, lakini Qur'ani ndio mwongozo wetu sisi kama Waislamu.
Umesema vizuri, mwongozo wa imani yako.
Kwa hivyo kwanza imani yangu
Na umesema vizuri vile Biblia inavyosema ya kwamba Yesu Kristo alikufa, alisulubishwa akakufa.
157.
Isa ni sawa.
Sio Isaka, Isa, Nabii Isa yani Yesu.
Ni Isa akafa akafufuka.
Yesu ndio Isa katika Qur'an.
Unaona? Ikawa Biblia inasema hata wewe pia umekubaliana nayo vile inavyosema.
157.
Unaona?
Haya bro, ngoja kwanza wewe. Kuwa mpole.
Hao wako kwa mahubiri yao, ukishawishika hivyo.
Kuwa mpole. Unafuata.
Ndio kama nimekuambia sio
Hebu njoo kidogo. Njoo. Njoo salimie. Na kama huwezi kusalimia uache kelele. Soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Soma vizuri.
na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndio. Ndio.
Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kuwa wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
Hiyo ni sura ya ngapi hiyo?
Rudia hapo.
Sura ya 6 mstari wa 100.
Sura ni ya 4 aya 157. Rudia tena hicho kipengele hapo.
Kwanzia wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Wao kabisa hawana kwamba ndio. Ndio. Na kwa yakini hawakufanya nini?
Wacha tena kidogo kidogo.
Ngoja kwanza hapo hapo tu. Na kwa yakini hawakufanya nini?
Kulingana na Quran inasema hivyo, si inasema ya kwamba Yesu hakukufa, wanadhania tu ya kwamba walimuua, yani ni vitu tu vya kuabili kulingana na haya maandiko ya
Aje. Sawa. Ndiyo. Sasa acha amalize alafu nikusikilize. Enda 58.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Kwa hivyo tunaambiwa bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na yeye ni mwenye nguvu, ni mwenye hekima. Kwa hivyo Waislamu wanaamini Nabii Isa, Yesu alinyanyuliwa juu na atarudi.
Alienda lakini kukufa wanakataa.
Hakufa msalabani.
Sasa nataka pia kuuliza, tunasemezana tu ni dini, na kutaka kuuliza kulingana na nini ya Kiyahudi ama kulingana Wayahudi jinsi walivyokuwa wakijiendesha na mambo yao ya imani, na kidogo Waislamu wanachuki kidogo na watu Wayahudi kwa sababu kidogo ukiona ibada zao ziko kidogo na ibada za Kiislamu, ambapo wanaamini vitu tofauti. Waislamu ndio wanaamini vitu zingine tofauti. Hasa ukiangalia kulingana na maandiko haya, ukiona hao Mafarisayo wa Kiyahudi, Masadukayo ndio waliyesema ya kwamba ndio waliyemuua, waliyemstaki wakamuua msalabani wenyewe, ya kwamba ati anawapotosha na mafundisho yake. Unaona, si mafundisho yale ya Ibrahimu wala ya Musa aliyowawachia. Unaona vitu kama hivyo. Sasa mimi kwangu nilikuwa nataka kuuliza swali kidogo, na iwapo mnaamini ya kwamba Wayahudi ni Waislamu, kwa nini ile chuki iko kati ya mtu Muislamu, taifa la Kiislamu tunavyoona wanavyoelekeza juzi wa Israeli, juzi mlivyoona ya kwamba Wapalestina, mataifa ya Kiislamu yanataka kuvamia taifa la Kiyahudi ama Israeli kuwapiga kwa sababu ya kwamba ati wamechukia ama wamepora udongo wa Wapalestina. Ni sababu gani iwapo nyinyi ni watu wa imani moja?
Sisi na Wayahudi, angoja nishakuelewa.
Mukae kama
Sisi na Wayahudi kuna dini inaitwa Kiyahudi ama Judaism. The Jews wako na dini ambayo ni Judaism ama Jewish religion. Hiyo sio Islamic religion. Sisi tuna tofauti na wao kiimani. Wao hawamkubali hata Yesu mwenyewe kwanza, wengine hawamkubali. Si ni kweli?
Hata Biblia inasema ya kwamba hao Wayahudi wachache ndio waliokuwa wamemwamini Kristo huyo ama Isa, kulingana vile alivyokuwa akijiendesha.
Na haya
Lakini wengi hao wakuu wa dini ya Kiyahudi hiyo Judaism hiyo hawakuamini, lakini waliona yakitendeka, lakini hawakutaka hizo vitu ati anawaondoa katika imani ya kale.
kabisa kabisa.
Lakini nawaona nyinyi kama Waislamu na mkubali Isa alifanya ibada sawasawa, kila kitu sawasawa.
Unaona sasa Waislamu wote wanamwamini Yesu Isa bin Mariam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Wayahudi ama kwa wana wa Israeli, lakini hao wana wa Israeli walimkataa, wengine walimwamini, wengine wakamkadhibisha, wakamkataa, wakataka kumuua, ndio Mungu akamuokoa. Sasa wao wangelimwamini Mwenyezi Mungu vile inavyostahili, wakamkubali na Yesu na pia wamkubali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi na wao tungekuwa kitu kimoja. Lakini imani ya Kiyahudi na imani ya Kiislamu ni vitu viwili tofauti kabisa,
Na sasa hii chuki ama hii chuki ya mtu Muislamu ama mataifa ya Kiislamu yanayozingira taifa la Kiisraeli, chuki hii ni ya nini?
kwa sababu kama ulivyotaja hapo mwanzo, kuna siasa pia inaendelea, politics na uvamiaji wa ardhi ya wenyewe inaendelea, na hata Biblia yenyewe sijui inasemaje. Kaka, hebu tuone hii, kuna ramani hapa, hebu fungua hapa nyuma hapa, unaona hii ramani hii? Kuna ramani hapa, unaona hii? Hebu njoo uone, hebu mletee kidogo hivi. Ukisoma katika Biblia nyingi kuna ramani hapa nyuma, na hii nchi, unaona hii nchi sasa hivi wanaita nchi takatifu na mataifa wa Israeli. Kuna nchi takatifu alafu na mataifa wa
Ndio naona wanasema hivyo.
hapa imeandikwa nini?
Unaona, acha nikwambie, kama najua kama sisi wa Kristo, ona kidogo hiyo sawa.
Ama hujui kusoma? Sasa hatujaelewana hapo, ushaanza kuongea mambo ya Wakristo.
Kama sisi wa Kristo,
Kabla hujaenda kwa Wakristo, hapa inasema nini?
nchi takatifu na mataifa wa Israeli
Kumbe kuna nchi takatifu alafu kuna na mataifa wa Israeli. Israeli ni mataifa 10 na ngapi?
12.
12 yani watoto wa Yakobo.
Hawa watoto wa Yakobo, kumbuka, wamekaa Misri miaka mingi sana, na kule walikoacha waliacha kuna watu, si ni kweli?
Walikotoka walikuwa wanaishi katika nchi ya Wamisri. Na walipotoka Misri, Wayahudi wote walitoka wakiondoka katika taifa la Misri.
Kabla ya kwenda Misri,
Waliondoka wao hata mpaka wakabeba mifupa ya Yusufu wakaenda nayo.
kabla ya kwenda Misri, si walikuwa wanaishi huko Kanani?
Walikuwa wanaishi Kanani, ambalo ndipo Musa alipowaelekeza, ijapokuwa Musa hakufika Kanani, aliowafikisha ni Yoshua aliyeingia katika taifa la Kanani. Na hapo kulingana na ahadi za Mungu, Mungu alipoahidia Ibrahimu ya kwamba wanawe ama uzao wake utakuwa mwingi zaidi kama nyota za angani na mchanga wa baharini. Naye akawaahidi ya kwamba, akawaapia kwamba atawapa taifa. Unaona, ndipo kweli hakika aliwapa taifa lile la Kanani. Kwanza mwanzo waliishi mahali pale. Ibrahimu mwenyewe akitoka kule Ur alikuja akaishi maeneo hayo.
Yalikuwa anaitwaje wakati huo?
Ur,
Unajua hiyo nchi ilikuwa inaitwaje? Wacha Uru wa Kaldayo. Huku ambako sasa tunaona vita vinaendelea. Hiyo nchi ilikuwa inaitwaje?
Kanani.
Hiyo ilikuwa inaitwa Palestina.
Si ndio Kanani ya Wafilisti. Sasa Mungu alipo na Wajemi, ni makabila mingi, karibu makabila 7. Mungu alipowaapia kwamba, alinaapia Ibrahimu ya kwamba atawapatia. Na kweli alipokaa mahali pale akazalia pale watoto wake Isaka nini, Isaka akaoa akamzaa Yakobo na nani anaye Esau. Ahadi zake ya kwamba mkabidhi nani inaitwaje, kumwapia urithi wake, vitu kama hivyo. Nani akatake over urithi usiokuwa wake Yakobo, na Mungu akakubaliana, kwa maana ulikuwa mpango wa Mungu tu iwe hivyo.
Dhulma.
Siwezi sema ni dhuluma kwa sababu ni Mungu ndio kwa macho ya watu ya kibinadamu tunaona ya kwamba
Oh, usipendelee, usipendelee bwana. Pale kuna udanganyifu.
Yakobo na mamae
Hivi Mwenyezi Mungu anaweza danganya?
Yakobo na mamae walifanya ujanja fulani, wakachukua nafasi ya ukubwa, zile baraka za ukubwa za nani inaitwa Esau.
Njama. Sawa.
Ndivyo sasa katika hiyo hali huyu ikawa katika hiyo hali walipopata sehemu yake, alipoenda ujombani akaoa huko watoto wa mjomba wake, akarudi katika eneo la baba yake sasa Isaka na babu yake Ibrahimu, akaketi hapo. Njaa ilipokuwa, kwa sababu Esau hakupendezwa na akakimbia akaenda maeneo ya mbalimbali, sasa mataifa ya mbali, nadhani huwa tunadhania huenda ni Syria na hizo mataifa zingine. Unaona ndugu za sasa Yakobo, lakini inasemekana ya kwamba Yakobo ndilo lililokuwa taifa teule ama mtu teule ambaye baraka za Mungu zitapitia hapo. Katika hali hiyo walikuja Misri wakati njaa ilipokuwa, wakakuja Misri.
Hapo huko kote tuko sawa kabisa.
Sasa
Ila nataka tuelewane kitu kimoja.
taifa lilikuwa la Wapalestina na Wajebu na watu wengine hao.
Ahe, sawa. Kumbe taifa ni Palestina, lakini leo wa Palestina ardhi yao inatoshana aje?
Lakini kidogo kidogo, ngoja kwanza tufika hapo kidogo kabla, si ndio? Kabla ya hapo waliishi wakaenda pale. Walipotoka tena Misri hawa wakarudi katika urithi wa Mungu alipoapia babu yao Ibrahimu, si ni ukweli? Aliwaapia hiyo sehemu na alijua kwamba kuna mataifa mengine kama ya Wafilisti ambapo ni ndugu yao tena, mtoto wa Ismailia. Unaona? Sasa walirudi katika sehemu yao, kwa sababu ukiangalia utawala wa Wayahudi walipofika pale wakaanza kujitawala wenyewe, wakasema wanataka mfalme. Wakainua mfalme nani? Anaitwa nani?
Sauli.
Sauli akawa mtawala wao na mipaka yao ikasemwa. Watu ukiangalia kulingana vile walivyokuwa wakigawana Yoshua alipoingia katika taifa hilo, wakigawana vile lilivyo, Wapalestina wako hapo. Sasa vita vilikuanga tu, lakini hawa walikuwa na mipaka yao. Nadhani ndio mipaka yao wako sahi wanapigana kuirejesha. Naye mahali Solomoni alipokuwa amejenga hekalu alipokuwa mfalme, naye hawa walipokuwa katika nchi ya uhamisho mpaka juzi juzi tu, miaka ya juzi juzi tu, akarudi kuunda taifa lao. Walijenga hapo msikiti mkubwa, ulijengwa katika misingi ya katika lile hekalu la nani? La Bwana.
Inaitwa Masjid al-Aqsa.
Ndilo.
Sasa katika hali hiyo, naye ukisoma Biblia inasema ya kwamba wakati utakapofika, utakapoliona taifa lile tukufu za Israeli linaanza kuondoa lile chukizo.
Soma maandiko, tupe maandiko. Unahubiri sana.
Ndio iko tu, acha tu niseme hivyo, sitaki kuenda kwa mabishi mengi, lakini iko hivyo.
Kwa hivyo tuamini tu iko.
Basi hivyo ndio ya kwamba utajua kwamba watawaondoa, watawatoa katika mji wa Yerusalemu, kwa sababu ulikuwa mji wa Yahudi na wa Daudi akitawala, Ismailia na nani anaitwa nani huyu mfalme Solomoni na wengine hao waliofuatia.
Ngoja mimi nikupe andiko moja, tusiongee sana bila maandiko. Mathayo 21:43 inasemaje? Fungua Mathayo 21:43. 21:43 itakuwa hapa hivi.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu unaoondolewa kwenu
Uta.
utaondolewa kwenu. Ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Naam. Kwa hivyo Yesu tayari alishawaambia hao Wayahudi wana wa Israeli, ufalme wa Mungu utaondolewa na kupewa.
Kwenu. Taifa lingine litakayozaa matunda mema.
Sasa ndo hivyo ishakuwa sasa.
Sasa
Sasa wewe kwa nini usiwe Muislamu? Mimi naona wewe ni mtu umesoma, unajua historia, unajielewa. Umesema hapa kuna wengine hao wamekaa hapa sio Wakristo, wanajiita Wakristo lakini Ukristo wenyewe hawana. Na wewe ni Mkristo halisi. Unasemaje wewe si ukuwe Muislamu tu my friend?
hapana, siwezi kuwa, kwa sababu ukiangalia vile hata vile umesoma maandiko haya vile tumesoma ya kwamba utawala Yesu mwenyewe anawaambia hawa, ni kama anawatolea unabii ya kwamba uungu utatoka, Mungu atawawacha, atatoka katika taifa lenu na atawaendea wengine. Alikuwa anamaanisha ya kwamba kwa sababu wameshamkataa, sasa inabidi awaendee watu wengine, sababu ukiangalia Waisraeli vile walivyokuwa naabudu, hawa ibada zao hawashirikishi watu wa mataifa, yaani watu wasiokuwa Wayahudi. Sasa Mungu huyo jinsi mlivyomkataa, sasa atawaendea mataifa mengine wenye sio Wayahudi.
Haijasema mataifa, imesema nakupewa taifa lingine, sio mataifa mengine.
Ndio
Ule ufalme ama ule ufalme wanaambiwa utaondolewa kwao, utapewa taifa lingine, sio mataifa.
Unajua ndugu, kulingana na maandiko ama waandishi wa vitabu hivi, unaweza pata kitabu cha Biblia iliyotafsiriwa kutolewa maybe kwa lugha ya Kiswahili, maybe iliandikiwa Dar es Salaam, ingine iliandikiwa, unapata kidogo Kiswahili haki sawa sawa, lakini inamaanisha tu kitu bado moja, unaona.
Hata Kiingereza ni hivyo hivyo.
Lakini sasa katika hali hiyo kweli Kristo alimaanisha, sababu nakumbuka kwamba wakati watu wengine walipomkujia kuponya watu wao wagonjwa nini, Kristo alikemea watu wa mataifa, hao watu wa kutoka mataifa nje ya Israeli, ya kwamba siwezi iwaje chakula cha mtoto pewe mbwa.
Patia mbwa.
Unaona? Sasa sisi tulikuwa tuko regarded kama dogs, si, watu wa mataifa, watu wasiokuwa Wayahudi.
Kwa hivyo mbwa ni nani? Wewe ni Myahudi.
Mimi si Myahudi.
Kwa hivyo kwa maneno ya Yesu, ngoja polepole.
Kristo aliita hivyo, lakini wale walipomkataa
Kwa hivyo wewe kulingana na maneno yale yanasemekana ya Kristo, wewe ni nani?
mimi, kulingana na maneno yale, Kristo alikuwa na regard watu wa mataifa kama umbwa, si ndio?
Nakuuliza wewe, wewe ni mtu wa wapi kwa?
Sasa mimi ni mtu wa mataifa, mimi si Myahudi wakati huo, lakini kwa vile iliondolewa, ona,
Kwa hivyo wewe ni kwa hivyo wakati huo ngoja.
kwa vile iliondolewa neema hiyo ikaondoka kwa Waisraeli ikakuja kwa watu wa mataifa.
Mimi unajua
Basi sasa sisi tuko wapi? Tuko wapi mbele ya Kristo? Sasa sisi si mbwa tena, sisi tuko wapi?
Lakini aliyekuwa ameitana mbwa ni nani?
Ni sawa, ni Kristo mwenyewe, lakini watu wake wenyewe wenye anazaliwa ndani walimkataa, akaona ya kwamba sasa yeye anawarudia watu wengine.
Sawa.
Na
Sasa brother, kuwa Muislamu.
Muislamu,
Karibu wewe Muislamu wewe, alafu wewe unaonekana msomi wewe.
endelea kunishawishi, lakini hapana, ni sawa tu nahubiri.
Unajua Uislamu, ngoja. Unajua Uislamu manake Ni unyenyekevu. Watu tu ndo wanachanganyikiwa na lugha. Wanasema Islam, Islam. Wamenukia tu kusikia Islam kama neno tu la kawaida, lakini hawajui the meaning of the word Islam. Inamaanisha submission, kujisubmit kwa Mwenyezi Mungu na kufuata tu commandments za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo Islam.
Ni kweli, lakini sasa wewe hubiri tu. Wewe hubiri tu imani hiyo.
Kwa hivyo mimi niendelee kusema inaingilia hapa, inatokea hapa.
Hapana.
Ha?
We, yani hubiri tu, kwa sababu haimaanishi ukiondoka leo kwenda kuvua na nyavu zako, siku hiyo hiyo utanasa wale wenye ama utazivua maybe papa, tilapia kwa wakati moja.
Ati utavua
Siku ingine utege hapa, maji ikuwe mbaya, utoe mbure. Hivyo hivyo.
utoke mswaki bure.
Tena unabadilisha, kama nimezitegea mahali hapa, tabidi tuende kwa kisiwa kingine, pengine hapa maji yalikuwa baridi zaidi, samaki zilitolewa.
Sasa hapa naona maji imekuwa baridi zaidi. Kwa hivyo my friend, wewe mimi nakutakia usikivu mwema na pia ufanye research yako kwa yani deep. Na utakuja kuona Uislamu ni dini nzuri, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru kwa wakati wako. Kwanza tujuane bro. Vipi hali zenu? Wazima? Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Na nyinyi mnafanya na Climax eh? Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Steve.
Na wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi naamini Mungu.
Hata mimi naamini Mungu. Na shetani pia anajua kuna Mungu.
Mi ni Mkristo.
Ehe, kwani unaona haya kuwa Mkristo? Hata Biblia inasema usione haya. Kuitwa Mkristo usione haya. Alafu ndani ya Kenya ni haki yako ya kikatiba kuwa Mkristo. Si ni kweli? Na wewe?
Mimi ni Eric, hiyo ndio jina yangu baba.
Eric? Aha.
Ni Mkristiani
Christian. Ah, mzee wangu. Vipi na wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Jeremiah. Mimi ni Mkatoliki.
Jeremiah. Ah.
Una neno nataka kuniambia ama? Kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu. Hata Uislamu ningeitamani, lakini siwezi geuka geuka dini, isipokuwa ukinipa mambo kama ni ya God. Mimi ni Mungu bwana. Mungu aliumbwa kama mwanaume, ama Mungu ni demu?
Ati wewe ni?
Mimi ni mwanaume, Mungu.
Wewe ni Mungu.
Mimi ni mfano wake. Ama wanasemanga sisi kwa kanisa zetu wanasemanga ati Bwana, hata Yesu ni Bwana. Hakuna siku watasemanga ati ni bibi. Ni Bwana. Na tena Mungu alisema yeye mwenyewe ni neno kama mimi.
Mzee, we njoo wewe. Ah, njoo.
Anko, acha mambo mengi.
Ati ngoja kwanza.
Hapana, nikikushtua na wewe ni mtu wa Mungu unashtuka na mambo. Maana yake mimi nakushtua.
Mengine kwanza umeanza maneno mazuri, ukaharibu huku mwisho mwisho.
Hakunanga kitu inaharibikanga panapo Mungu.
Wewe unasema wewe ni Mungu.
Si ati nasema Mungu alituumba katika mfano wake ajili. Mimi ni mtu wa Mungu na mimi napenda Mungu na mimi ujanja kwa wewe uko na mwaka ngapi kwanza kuniuliza Mungu? Wewe unaniuliza Mungu ni kama unamjua kunishinda, na mimi ona ananisaidia daily. Leo ni maamuka. Tena bado mambo ingine natafuta na hakuna kitu utanipea hata hapa. Mimi hapa sasa naweza tenda dhambi kwa sababu ya njaa, na Mungu atakuwa ameshapanga kabla niamuka ati nitatenda kitu fulani, nitafanya vile na vile mpaka sasa. Wewe pia Mungu alisema tutakutana, si ndio? So unaona umenipata? Sasa tunataka tukiongea hivi unaniwachia ka kitu, nitafurahi sana. Lakini hata hapa sasa hivi labda hata mimi nafikiria tu kutenda mabaya.
Mbona wewe usiniachie?
Naona Mungu amekuleta kuniongelesha.
Unafikiri kutenda mabaya?
Ajili njaa inaniuma.
Unakaa kupiga mtu wewe.
Wacha hata kupiga, kunyang'anya hata.
Ngoja, we.
Sina hata chochote huko kuniambianga we na njaa inaniuma. Sasa wewe hapo wewe ukimaliza hii unaenda kumanga. Iko hesabu zenu. Lakini mimi sinanga, mimi na Mungu yangu tu. Mpeko pesa basi.
Kwa hivyo
Na mimi njaa ndio inaniuma hata saa hii nakwambia hivi. Ndio unaona hata na sina mambo mazuri naongea.
ngoja niongee na Eric kwanza. Haya Eric. Sasa tuko hapa sisi Waislamu kuongea na watu kuhusu dini ya Uislamu. Na leo tunataka tuulizwe maswali ili watu waache kuchanganyikiwa. Kuna watu wana imani mbalimbali, kila mtu ana imani yake, ila ni vibaya kumsingizia mwenzako yuko hivi na vile, kumbe sivyo. Afadhali umuulize mwenyewe, hivi nyinyi Waislamu mnaamini nini? Nyinyi Wakristo mnaamini nini? Ndio ujue. Si ni kweli?
kweli.
Wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
Siwezi kudanganya, sina chenye najua, lakini najua sana kuhusu dini ya kama Mkristayo Naamini Yesu huyu ama Jesus ndio Mungu. Sasa sijui we Muislamu unaamini nani Mungu, lakini au wote walikatu wote ni wa Mungu, ndio chenye mimi niamini tu.
Qurani 20:14 Waislamu wanaamini vipi? Alafu ati Yesu ni Mungu. Usimzibe sana huyu kaka, naye pia anataka asikie maneno. Brother, vipi hali?
Niko habari gani?
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Wejuli.
Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. 20:14 umefika? Wasomee.
Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna aabudiwaye kwa haki ila mimi.
Ndio.
Basi niabudu na usimamishe sala kwa kunitaja.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah ndiye Mwenyezi Mungu. Allah anaitwa Allah, ndiye Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Hana mshirika kwa sababu hana mke, hana mwana, hana ndugu. Yaani yeye anajitosheleza akiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wewe unaniambia Yesu ni Mungu, si ndio?
Kwa ajili pia anatuambia Yesu ndio Mungu kwa dini.
Wapi andiko inasema Yesu ni Mungu?
Sijui sana vitu za kitabu za Bible, lakini naenda naomba Sunday. Sasa wananiambia hivyo Yesu ni Mungu. Yes, Allah pia ni Mungu. Lakini
Sasa kwani Mungu ni wangapi? Mwenyezi Mungu kwani ni wangapi?
Mungu ako na watoto, ndio maana nimekuambia mtoto wake huyu walituma Jesus Christ Yesu. Sasa akakuja akakufa kwa dhambi za watu kwa msalaba.
Mtoto ama Mungu?
Mtoto wa Mungu.
Sasa hii tu umetoka kuniambia Yesu ni Mungu.
Yes, alipewa hiyo uhai
Kwa hivyo Yesu ni Mungu
akuwe Mungu kwa watu wengine.
na Mungu akafa.
Mungu hajaova.
Haya, Eric ameenda kutafuta customer. Sasa na wewe uko na swali labda kuuliza Waislamu?
Mimi sina swali.
Unakula tu njugu kwa raha zako.
Naona madini inapoteza watu wengi. Madini imepoteza watu wengi.
Ndio.
Kwa nini? Vile wanasoma Qur'ani, vile wanasoma Biblia. Kwa maana mimi naamini Biblia na niko na kitu yenye na vile najua kwa Qur'ani. Watu wamekataa kueleza watu ukweli. Mungu ni nani? Mungu anatakaje? Unaona wakati Yesu alikuwa hapa duniani alituambia vile ilikuwa wakati wa Noa, nitakuwa wakati wa mwana wa mtu. Huyu ni Yesu Kristo. Sasa naona iko ujumbe yenye tunafaa tupate moja tu yenye naweza tuokoa sisi yote. Sio kufanya dini hii, kufanya dini hii na hata najiuliza sasa Wakatoliki wanasema ni ya ukweli, Waprotestanti wanasema ni ukweli, unaona? Waislamu wanasema ni ukweli, lakini Mungu tujiulize sisi wenyewe, Mungu iko na dini gani? Sisi wenyewe tujiulize.
Na sisi kama Waislamu tuna jawabu, kwa sababu ukisoma ndani ya Qur'ani katika sura ya 6 aya 126 Mwenyezi Mungu anasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Lakini ukitafuta katika vitabu vyote vya dini, hakuna dini nyingine yote iliyotajwa tukaambiwa hii ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu. Hakuna. Na ukitafuta hupati.
Unajua sasa wewe unaamini Qur'ani. Unaamini Qur'ani iliandikwa na Mungu ama ilishukishwa ujumbe na akapewa ujumbe na nani? Na nani? Na Muhammad.
Malaika Jibril akamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na Qur'ani na hiyo ndiyo Qur'ani. Lakini Biblia imeandikwa na watu wale Mungu amemwagilia mafuta karibu wanabii 70. Na Qur'ani iko na nabii moja. Hapo ndio naona iko tofauti ya Waislamu na Wakristo. Lakini kwa ukweli mimi naona Mungu ni moja. Hata mtu anaweza kutaja Yesu lakini hajui Yesu ni nani. Kwa maana Yesu ni Mungu alitaka kuokoa hii watu. Na Mungu haonekani, Mungu ni roho, Mungu akajiweka. Hata Biblia anasema Huyu bibi alipata mimba ya Roho Mtakatifu. Sikuzaliwa upendo ya Bwana na mwanamke, lakini ilikuwa upendo ya Mungu. Ndio naona Yesu alizaliwa. Sasa huyo mwili alizaliwa, Mungu akaingia ndani, akatenda ndani. Kwa maana Mungu yeye anataka, ukisoma Yohana 14, Yohana 14 anasema yeye ni Roho na atakuja kukaa ndani mwenyu. Sasa mkisema mnaona Yesu tu kama mwili, ndio watu wanaabudu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
4:24.
Hiyo ni ofisi ya Mungu. Mwana ni ofisi, Baba ni ofisi, Roho Mtakatifu ni ofisi. Lakini Mungu mwenye uko hai ndio huyo alikuwa anatenda ndani wa Yesu. Hiyo ndio siri yenye iko ndani ya Biblia yenye hakuna kwa Hokani.
Sasa nayo Qur'ani inasema, kwanza ni kurekebisha kidogo. Unaona hii Biblia, si unaona vile inatoshana? Unasema iko na manabii 70 na Qur'ani unaona vile inatoshana, si unaona zinakaribiana kutoshana? Ha? Sasa inakuwaje manabii hawa wamepewa tudogo tudogo alafu huyu amepewa kubwa?
Sasa so naona ndio mambo ya mtu mmoja na watu wengi hawezi kuamini vitu ya mtu mmoja. Cha pili, mimi nasuku sana dini ya Uislamu. Kwa nini? Kwa vitu viwili. Cha kwanza, nyinyi Waislamu mnafuatilia Muhammad, si ndio? Na bado mnaombea Muhammad. Unaona, hiyo ni cha kwanza. Na Muhammad ndiye alikuwa karibu na nani? Na Mungu. Sasa wewe hujaona Mungu, hujaongea na Mungu na bado unaombea Muhammad. Unaona? Hiyo ni shida yenye Uislamu wanafaa kutatua. Cha pili, naona Uislamu ile shida yenye iko, mnakubali kuoa wanawake wane. 4 women.
Kwani wewe una ngapi?
Na ngoja kwanza, kama unarudi nyuma, niambie Mungu akizungumza mwende mkue, sipoa tu usarati, lakini nabii wa ukweli wa zamani walikuwa na bibi moja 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 moja.
Kama nani?
Adam alikuwa na mwanamke moja.
Sasa yeye si ndiye mtu wa kwanza ameumbiwa mke mmoja, alafu
Kwa nini hakumuombea watatu ama wanne?
na wapi aliambiwa usiongeze?
Alikuwa na uwezo ya kumuongeza kwa maana yeye ndiye alimpea. Hey. Na kwa Biblia inasema kwa Waefeso ama Corinthians anasema mwanamume akuwe na bibi mmoja.
Hebu leta hicho kitabu tusikie. Hebu nisomee Nyakati wa Pili 13:21. Huyu ni mzuri sababu ana quote kwenye vitabu na haongei kwa jazba huyu, alafu ni msomi. Na kabla hajafika hapo, sisi Waislamu tunakubali hao mitume wote tunasema 70 na wengine wengi zaidi. Na yale maneno waliopewa na Mwenyezi Mungu pia tunayakubali. Na hatutofautishi, hata Qur'an inasema hivyo. Bado hujafika Nyakati. Shika hivi nikufungulie, shikilia hivi. Kitabu cha Nyakati wa Pili hapa 13:21.
13.
Tajisomea.
Soma, soma, soma.
Hebu msomee.
Ila Abia akapata nguvu, akaoa wake 14, akazaa wana 22.
Ndio. Ngoja. Ila Abi akapata nini?
Nguvu.
Akafanya nini?
Akaoa 14.
Wangapi? Na Qur'ani inasema wangapi?
4.
14 ukitoa 4 unabaki na ngapi?
10.
Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna watu wanawake wengi zaidi kuliko ndani ya Qur'ani, sawa?
Sikiliza, ilikuwa upendo wa Mungu ama ilikuwa tamaa ya mwili?
Hiyo ni upendo ya Mungu kwa sababu ndio maana imekuja ndani ya Biblia.
Hapana. Tusome Biblia mzuri. Hata ukisoma hii hapa.
Hebu sema wapi imeandikwa ni alifanya makosa?
Sasa Mungu ni mkosefu, unaona tunachanganya. Ukisoma Biblia, Mungu akisema mwanamume akuwe na bibi moja. Sasa hawezi kusema tena mwingine aoe 14.
Wapi imesema Mungu mwanamume akae na mke mmoja?
Niko na scripture kama 10.
Toa moja.
Sina wakati ya kubishana, lakini iko kwa Biblia.
Sio kubishana, sio kubishana.
Iko kwa Biblia.
Sio kubishana.
Adamu ya kwanza, Adamu ya kwanza alipewa mwanamke moja.
Isaya 4:1, Isaya 4:1. Hakuambiwa usiongeze.
Unaona sasa niko na
Unajua wewe usimwekee Mungu limitation.
Mwenyezi Mungu hakuleta amri usiongeze mke. Isaya 4:1.
Ulipotelea wapi wewe?
4:1 alafu tufunge chapter.
Huwezi kuniambia hata shughuli, huwezi hata kukua na huwezi kutosana wanawake, huwezi kutumika, labda utaoa wanawake na ushughulike huko tena, utapenda na wengine huko nje.
Angalia huku, mic iko.
Sasa
Basi sikiliza andiko linasemaje.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo siku za mwisho ama wakati huo ukifika, wanawake saba kwa mwanaume,
Sasa nitawasaidia hivi.
kabla ya kutusaidia. Alafu mbona unaangalia huku na mic iko huku?
Hiyo scripture ni inataka ufunuo. Unajua kwa nini alikuwa ukienda hiyo inarudi kwa nini wakati ya makanisa, seven church ages, seven church ages. If you go back to seven church ages, it is the one which those seven church ages ndio wanaenda kusikiria, eh? Wacha tukue tu tunaitwa kwa jina yake, lakini sisi tutaweza kujekulisa. Ni makanisa saba ukisoma Revelation, eh? 3 iko makanisa saba, eh? Ndio hiyo alikuwa anaongelea, na hiyo ilikuwa unabii na inafunuliwa na Revelation 7. Sasa ukiniambia hiyo ni wanawake, hii yenye tunaguzwa na nini na mwili, ni uongo sana, ni uongo. Si wale wanawake wenye wako na matiti, hiyo ni makanisa wenye watasika Yesu Kristu mwanamume mmoja wakisema wewe ni Bwana yetu, na hao hawa wanajekulisa wako na mafunzo yao. Hiyo ni ufunuo ya hiyo mambo, wako na mafundisho yao, eh? Mimi Qur'ani nakwambia sijui sana, lakini Biblia ukisoma kila kitu hapo kwa Biblia nakwambia kila mara inamaanisha nini. Hapo yenda kwa Revelation itakwambia seven church ages, ndio hawa wanawake churches. Hata ukisoma Revelation itakwambia church inamaanisha mwanamke, church inamaanisha mwanamke, na Kristu ndio Bwana ya kanisa. Unaona, sasa Kristu ni Bwana ya kanisa, hawa machurches inakuwa mabibi na ndio wanasikilia seven church.
Kwa hivyo Yesu ako na mabibi ambao ni makanisa.
Sasa au kulingana na maandishi
Mabibi wangapi?
manini
Mabibi wangapi? Yaani wake wangapi?
seven church ages, hiyo ni kanisa ile yenye iko na ufunuo, eh? Sasa ile churches ilitoka ikatoka kwa ufunuo Mungu, vile uliona Mungu alipeana Noa ujumbe. Sasa wengine wakakataa ujumbe hiyo na akabaki tu kwa nyakati hiyo, lakini nyakati hii nakwambia kila church age, kila church age ilikuwa na ujumbe. Ndio naona Martin Luther, Paulo, nani wako hapo, Kulumba wako. Soma Qur'an na Biblia utalinganisha na utakuta hiyo vitu yote ndani.
Kwa hivyo kwa ufupi, yani tu summarize. Kanisa ambazo Yesu anatambua ni ngapi?
Kanisa kila wakati Yesu anatambuanga kanisa moja.
In total ametambua makanisa mangapi?
Seven church ages.
Kwa hivyo hawa makanisa saba ni wake za Yesu, sawa?
Hey.
Kumbe Yesu kapiga mfano wa mwanamume mmoja na wake wangapi?
Saba.
Sasa alafu mnakataa ukewenza. Hakuna vile Yesu anaweza mpaka mama apiga makofi. Hakuna vile Yesu ama Mwenyezi Mungu atapiga mfano wa kuwapoteza watu. Yeye anakuonyesha kumbe mume anaweza kuwa na wake wengi.
Sasa wasoma Biblia mzuri. Nilikuwa na ndugu wangu alikuwa anabishana na wewe hapo kuiko kusema Yesu ni Mungu. Tuko na Mungu lakini tumekosa kumtambua Mungu ni nani.
Moja.
Kwa maana Old Testament inazungumzia kwa Mungu mmoja, New Testament inazungumzia Mungu mmoja, na jina yake tumekosa kumtambua. Na Efeso, yenda utafuta kwa Efeso, hii ni homework. Yenda utafute kwa nini? Kwa Efeso, Ephesians. Anasema katika mbingu na hapa duniani tumepewa jina moja, jina ya kuabudu ni Mungu Yesu Kristo.
Ni Bwana wa mabwana. Yesu ni Bwana wa mabwana. Hata ukikataa unataka, alikufa na akafufuka.
Kwa hivyo Yesu anaabudiwa.
Muhammad bado mnamuombea na yuko kaburini. Yesu haiko juu. So naona iko tofauti sana.
Aya, kwa hivyo Yesu amesema aabudiwe.
Yesu anafaa kuabudiwa.
Sio anafaa.
Hey,
Wapi alisema aabudiwe?
anasema kwa Mathayo, mimi ni Mungu, mimi Bwana wa mabwana.
Ngapi? Wapi anasema mniabudu?
Mimi ni Bwana wa mabwana. Nakwambia sina wakati ya kubishana mimi, lakini
Ukiambiwa utoe andiko ndio inakuwa mabishano. Mimi nakupa nafasi unaongea, unaongea mpaka dakika 5 nakuachia naongea.
soma, tafuta. Wewe chukua namba yangu, uniite kwa jakati yangu.
Ngoja. Mambo ya sikuiti kando kwanza.
Niko na shughuli unajua kila kitu unajipa muda.
Sasa hii imekuwa shughuli. Unajua nyinyi Wakristo, sikiliza, Wakristo shida yenu ni moja.
Unajipa muda.
Ukiachiwa maiki utahubiri masaa 2. Lakini ukiomba andiko unajipa shughuli ati na haraka. Nimekuachia muda unaongea mpaka watazamaji wengine uniambia mbona unamwachia sana? Mimi napenda kumwachia mtu wasije wakasema namlazimisha mtu kuongea ama kusema naye ataka mimi. Sababu wewe una imani na siwezi kukutoa kwenye imani yako kwa lazima, na mimi siwezi kuingia kwenye imani yako kwa lazima, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Ndio maana nakuachia unaongea, yani imani yako vile unavyoamini wewe, na mimi naongea vile ninavyoamini. Lakini ukiombwa andiko, wapi Yesu alisema mimi ni Mungu mniabudu?
Wameniuliza swali.
Toa hilo andiko uende.
Mungu, Biblia nasema Yesu alisema ye ni Bwana wa mabwana.
Wapi? Wapi? Tutasoma sisi, we tuope tu alafu tutaenda kusoma.
Yaani kwa nasema najua Biblia. Ndio mimi nakuandika. Kama naongea uongo, mimi najua naongea chenye chiko kwa Biblia.
Basi wacha mimi nikupe moja uende. Fungua Yohana 8:40, tumwachie aende, ana shughuli. Sasa ana shughuli, lakini mwanzo alikuwa hana shughuli. 8:40 kitabu cha Yohana. Yohana 8:40. Mwekee asome.
Wewe soma.
Huyu ni msomi, usikatae kusoma.
Soma.
Usiruke, we soma. Huwezi kuhubiri hivyo alafu useme hujui kusoma. Mwekee asome. Mwekee.
Soma soma wewe mama.
Usimwogope, atasoma tu. Tusomee hapa pastor, pastor soma.
Mimi sio pasa. Hata sitamani kuwa pasa. Kwa maana
Haya, amsomee 8:40.
ni kitabu gani hiyo?
Yohana.
Yohana.
Na uende ukasome pia nyumbani.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Ati mnatafuta kuniua mimi nani?
Vile walisema hivyo. Inaandikwa. Najua maandiko nataka ikuwe na revelation.
Sawa, Revelation wewe
Wasichukue mambo vile kwa Biblia iko hapo neno.
mpaka uwe na roho.
Sina roho. Later it kills. Yeah? It needs revelation. If you'll have the revelation of that word, you'll get the meaning. Now, if you go back to Revelation, you say, Jesus says, is Alpha and Omega, the beginning and the end.
Sasa wewe tuambie.
So if you don't understand, you can't argue with me and I can't argue with me.
Mimi naongea kuhusu Yohana 8:40. Hebu tupe revelation yake. But now you seek to kill me, a man who has told you the truth that I heard from God.
Hey. You know, he was a man as they were seeing him. He was seeing, people were seeing him, eh, as a man. But what was inside, that is what you need to know, what was inside Jesus. Because hakuna mtu alizaliwa bila mwanaume, mwanamke tu akazaa mtoto. Lakini Yesu alizaliwa na mwanaume na mwanamke peke yake.
Kwani Hawa alitoka wapi?
Yaani Mungu aliumba mwili, hiyo mwili aliumba mwili.
Kwani Mungu anashindwa kutengeneza mwanaume kwa mama peke yake bila mume?
Unaona, aliumba mwili ya hii mama na akazaa huyu mwili mwenye kwa maana hii zambi tunaongelea habari ya zambi. Zambi ilianza namna gani? Si ilianza na usharati. Sasa ya kutaka
Wapi? Toa maandiko, usisingizie. Dhambi ilianza
yenda kwa Genesis 1. Yenda Genesis 1.
kabisa. Huyu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard Olugwe.
Yeah.
Unanipa yenda utafute
Huyu pastor huyu. Unamsikiliza huyu pastor vile anasema? Hebu kidogo msikilize.
kwambia, itakwambia Revelation, Yesu Kristo ni mwanzo na ni mwisho, Alpha and Omega, the beginning and the end. Kwa Ephesians anakwambia Mungu ametupatia jina moja tu,
Jina gani?
La Yesu Kristo.
Liko wapi? Hebu soma hilo andiko.
Mimi nakwambia
Unajua wewe unahubiri ile ukiombwa andiko huna andiko.
nzuri sana. Nakupatia kitabu yuko kwa Efeso. Hakuna jina yenda Ephesians.
Hujanipa bado. Hujanipa.
Ephesians.
Hebu kwanza ndo nitoke nimsikilize huyu. Nishakutolea andiko. Yesu anasema yeye ni nani? Mimi nimekusomea kabisa, umesomewa. Yesu akasema mimi ni nani?
Yaani unasema yenye nasema nafikiria ama nafanya
Ile tumesoma hapa. Yesu akasema mnatafuta kuniua mimi nani?
Mungu ama wewe unasema namna gani?
Ha? Hebu rudia. Hajasikia, ndio maana anaongea sana.
Ilikuwa
Mimi nimesikia
48:40.
lakini sasa watoto lakini
Lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
nani? Mtu ambaye ndio kwa Mungu. Mimi mtu ni nani?
Mungu ni Mungu na
Mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi nani?
huyu ni Yesu
Ambaye amejiita yeye ni nani?
mtu.
Alafu tunaona sasa. Richard, njoo hapa.
Sasa ya hii
We enda ufanye revelation yako hiyo, lakini andiko usibadilishe maandiko. Richard, vipi hali?
Salama.
Sasa wewe una swali gani ama unataka kusema nini?
Mimi sikuwa na swali, mimi nimekuja kusikia mahubiri, nilikuwa nimekuja kusikia bado sana, nilikuwa bado sijajua hoja ni gani.
Hoja tunasema Uislamu dini ya haki, Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Sikatai, lakini kwa Biblia sijaitambua hiyo, lakini Kenya najua Biblia pia inatambua nini, Qur'ani pia inatambua Yesu ni mwana, ni Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Lakini kwa Biblia sijaona penye imetambua Muhammad kama mtume wa Mwenyezi Mungu.
Si wametoa?
Sasa nataka uniele.
Si wametoa? Wewe unafikiri Biblia inafanywa marekebisho kila mwaka itabakisha? Hata sasa hii kuna machache tu yaliyosalia hapa.
Najua Biblia zipo nyingi, najua hata kuna sija hapo hiyo mimi sina tashwishi nayo kwa sababu na Kenya najua Biblia ziko mingi. Zimefanywa marekebisho ni mingi. So mimi nimetaka kwa Biblia hapo, kwa hiyo Biblia yenye hata imefanywa marekebisho, niambiwa andiko kwamba Nabii Yesu, nabii nani, Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Jina Muhammad hakuna, ila utabiri wake upo na habari zake zipo. Kwa mfano, Kumbukumbu, unajua kusoma wewe?
Najua kusoma.
Mpe ajisomee. Hebu fungua Kumbukumbu. Ngoja kwanza kabla ya kwenda ubatizo wewe.
Sasa wewe ni Muislamu.
Mimi nilibatizwa, nitakwambia vile nilibatizwa pia.
Wewe ni Muislamu, si ati ubatizo wake.
Haya, kwanza soma Kumbukumbu 18:18. Deuteronomy. Huko
Biblia pia tulishika kitambo.
18:18.
18.
Si hapa nyuma.
Ndio. Nao 18 18. Naanzia wapi? Naanzia wapi? Ndio mimi. Mimi nitawaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitamtia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Sasa nabii ni nani?
Huu nabii sasa anaambiwa Musa huyo.
Kwa sababu hii ni Old Testament.
Ndio alikuwa anaambiwa nabii Musa kwamba nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao wana wa Israeli.
Alikuwa anaambia Musa.
Nitaondokeshea katika ndugu zao nabii mfano wako wewe Musa. Sawa?
Na baada ya Musa mimi najua kulikuwa na manabii wengine.
Mfano wa Musa nani?
Nabii kulingana na Qur'an, nabii Isa anatambulika kama nabii.
Nauliza, nabii mfano wa Musa ni nani?
Ni baada ya Musa kulikuwa na nabii, kuna
Nauliza hivi, Biblia imesema nabii mfano wako wewe. Mfano wa
mfano wako
Musa alipewa kitabu hakupewa?
Musa alipewa.
Mtume Muhammad alipewa hakupewa?
Hiyo ni kulingana na Qur'an.
Anacho kitabu ama hana?
Anacho kitabu.
Sawa.
Sasa wewe
Ngoja pole pole, pole pole. Wewe unafikiri nabii mfano wa Musa ni nani?
Yesu.
Ha?
Yesu.
Alafu unaitwa nani?
Mimi Neville.
Ni Mkristo.
Yes.
Kwa hivyo Musa na Yesu ndo mfano wake.
Hebu rudia.
Kwa hivyo yani mfano wa Musa ni Yesu.
Ndio.
Musa alisulubiwa na Yesu
Hakusulubiwa. Alisulubiwa.
kwa imani yako, eh? Musa alikuwa na mama na baba.
Ndio.
Na Yesu
Ndio.
mama na baba.
Ndio.
Babake ni nani?
Yusufu.
Kwa hivyo Yusufu ndo aliyemzaa Yesu.
Kimwili.
Yusufu ni baba mlezi.
Kimwili aje?
Yeah.
Ah, Yesu usubiri. Hata Nabii Musa alilelewa katika nyumba ya Firauni.
Ni kweli.
Kulelewa kwa Yesu na Yusufu kama mnavyosoma kwenye kitabu chenu kunamfanya Yusufu kuwa mzazi wa Yesu.
Shehe, naweza uliza swali?
Hakumfanyi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na baba na mama.
Kulingana na maandiko yanatuambia Yesu alikuwa na baba wa dunia ambaye
Wa duniani.
Nauliza kuzaliwa, msinipange pange sijui kulelewa, nasema kuzaliwa.
sio kuzaliwa. Kuzaliwa tunajua Yesu alizaliwa bila tendo la ngono.
Asante. Kwa hivyo hakuwa na baba.
Hawezi kosa baba. Babake.
Ah, so acha tuseme hivyo, acha
Hivi
Kwa context,
tumalize.
nyinyi hamwamini Yesu? Ngoja.
acha nikuelezee kitu moja kwa context ya kuzaliwa, alizaliwa na Mwenyezi Mungu.
Hivi nyinyi hamwamini? Ngoja. Nauliza hivi, unanielewa? Ngoja.
Hiyo mimba ilitokea kwa Mwenyezi Mungu.
Ngoja kidogo. Nauliza hivi. Wewe una wazazi wawili?
Ndio.
Ya?
Ndio.
Ambao ndo amekuzaa.
Ndio.
Na DNA yako inafuata wazazi wawili.
Ndio.
Yesu ana wazazi wangapi?
Wawili.
Nyinyi ni Wakristo wapi nyinyi? Wewe Richard. Eh?
Yesu ako na
Hapana, huwezi kuwa na mama bila
Ngoja kwanza.
Yesu walituma nani, Jibril ama Gabriel, malaika.
Asante.
Mungu ndiye amejua vile ilikuwa. Wakatuma ikasemekana, wakapeana Mariamu mimba.
Jibril alileta tu information. Kuambia manzee, hii mimba kuna jamaa mwenye amekaa huku juu ndio mwenye
Information.
Ngoja kwanza.
ball, si ndio?
Eti ngoja, eti nini?
Nabii Jibril alileta tu information. Mungu ni
Swali.
Ati Mungu ni?
Swali.
Mimi hata nilikuwa nataka kwanza mada hii ya ubatizo.
Ngoja kwanza. Ha?
Mada ya ubatizo.
Inasema nitakuja kwa ubatizo. Lakini kwanza tuelewane hapa. Je, Yesu ana wazazi wawili ambao walikutana wakamzaa?
Hapana.
Alafu na Musa
Ndio wako.
na Mtume Muhammad?
Wa Muhammad sijui.
Hujui, hata yeye ako na baba na mama kama Musa. Sawa, eh? Alipewa utume akiwa na miaka 40 kama Musa. Umenielewa, eh?
So unajua sisi wa Kristo
Na wote walikuwa wamepewa sheria.
Sasa Muhammad hayuko hapa.
Wacha huyu atuambie pande
Habari zake zipo. Kwa hivyo ngoja kidogo.
Nabii Isa ndio Yesu.
Haya, hebu subiri.
sasa sisi tutajuaje kwamba
Msikize
Kama hujasoma Qur'an uko tu kwa Biblia.
huyo sisi ngoja.
Tuongelee tu Biblia kwanza.
Nyinyi watu wawili, ongea na mimi.
Sisi tutajuaje? Kama mimi nitajuaje kwamba nabii huyu haya maandiko haya yanakuwa yanamu azini ilikuwa utabiri kuhusu Muhammad.
Haya, fungua kitabu cha Isaya.
Jordan.
Fungulia.
Vipi?
Alafu mzee unaitwa nani?
Anapanga ndako na watu tatu.
Gerald. Gerald.
Gerald. Na nimesikia ukisema eti Yesu ni mtume, si ndio?
Yeah.
Sio Mungu.
Ndio.
Bado kusilimu tu. Ungependa kuitwa nani ukisilimu?
Sitaki hiyo.
Unataka kusilimu? Haya.
Anatusaidia kwa Isaya.
Nyinyi hata Biblia hamjui kufungua.
Weke Isaya.
Isaya 13. Isaya 21:13.
13 13.
Jisomee mwenyewe. 21:13 Isaya.
Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala enyi misafara ya Wadedani.
Ufunuo juu ya wapi?
Ya Arabuni.
Arabuni kumefanyiwa ufunuo, sawa?
Ni ukweli.
Kwa hivyo ili kupatikana ufunuo, Mwenyezi Mungu anafunulia kina nani?
Sasa
Wenye wanaishi Uarabuni.
Nani hupewa ufunuo na Mungu?
haijasema hao peke yao. Kama mimi naelewaje?
Nauliza swali.
Ufunuo juu ya Arabuni,
Ukisikia huyu anapewa ufunuo na Mwenyezi Mungu, anakuwa na cheo gani kwa Mungu?
nabii.
Sawa. Kwa hivyo Arabuni kuna ufunuo, sawa?
Ni sawa. Kwa sababu najua na Biblia hii iliandikwa Middle East.
Kwa hivyo Arabuni
Na Middle East hata Waarabuni iko Middle East. Ni kweli si kweli? Sasa sisi tutajuaje kwamba hii ni Waarabu ndio walikuwa wanaishi Arabuni hiyo time?
Sasa we ni kutaka tu kubisha ndo
Hapana, si kutaka kubisha, nataka kujua.
Labda kuna Waluya pia walikuwa tu huko Uarabuni.
ikisema ufunuo juu ya Waluya ama Uluyani, ufunuo Uluyani, lazima tuende tukaangalie huko Uluyani kuna nabii yupi ambaye anapata ufunuo, sawa?
Ni ukweli.
Lakini ukisikia Arabuni, wewe unajua Arabuni mtume yupi unajua Mwarabu wewe?
Ni Muhammad.
Ha?
Ni Muhammad. Ni kulingana, hiyo ni kulingana na Quran.
Kulingana na Biblia hakuna.
Kwani hapa ni Quran tumesoma?
Ndio nasema hiyo ndio nabii mwenye najua kulingana na Quran. Huyo ndio nabii ako huko.
Aha, kulingana na mafundisho eh?
Uarabuni kulingana na Biblia haina nabii. Kulingana na Biblia.
Na hapo kuna nini? Kwanza
Kulingana na Biblia hatuna mtume Uarabuni.
ufunuo juu ya,
Uarabuni.
alafu nakataa.
Kulingana na Biblia.
Kwani tumesoma nini?
Biblia.
Ikasema ufunuo ya wapi?
Mtolee mtume mmoja kutoka kwa hii Biblia.
Nimekuuliza hivi, ufunuo juu ya wapi?
Ama iko
Ya, ndio nimetaka nitolee.
Mtolee tu nabii mmoja.
Mimi sipendi ubishi. Unajua mimi napenda tukisoma kitu tunazingatia, sio tusome alafu uanze kuniuliza maswali.
Juu ukiangalia kulingana na Quran inatambua Yesu ni kama nabii.
Sawa.
Tumesema tuende kwa context ya hii
Alafu context inasema hivi.
Inatambua Musa kama nabii.
ya Biblia.
Ngoja kwanza.
Inatambua Ibrahimu kama nabii.
Ona, sitaki kuwaste muda wangu, sikizeni.
Na hiyo yote bado imetangulia.
Mimi sipendi kuwaste muda. Tena tuko kwenye jua, tunaungua na jua hapa. Tunarudia, tunapiga mark time. Nimekuuliza, Biblia imetaja Arabuni.
Swali ni gani? Imetaja
Kwa hivyo kuna utabiri.
Na haijataja
wa Uarabuni
lakini sio wa Muhammad.
Sawa, wacha asiwe Muhammad, lakini Arabuni kuna nani?
kuna nabii.
Kuna sio kuna nabii, kuna ufunuo, sio nabii.
Sasa wewe jijazie ni upi? Ona, ulazimishwi, kuna ufunuo na ufunuo ufunuliwa nabii.
Kuna ufunuo.
Amosi 3:7 inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unasikia? Amosi iko huku. Sasa nyinyi mimi silazimishi mtu kuwa Muislamu. Unasilimu kwa hiari yako, kwa manufaa yako. Wewe ukikataa, kama ni motoni unaenda peke yako, sawa?
Swali ni moja. Mi bado niko kwa ubatizo. So
Mimi sijaongea ubatizo.
Huyu abatizo.
Mimi sijabatizwa na kuna katika amri 10 kuna ubatizo.
Huyu anasilimu.
hakuna.
Sasa mbona unaenda katika jambo ambalo haliko kwenye amri, unaacha amri? Hebu kwanza soma Amosi
Ubatizo ilikuwa amri ya
3:7. Amosi kwanza soma.
3. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kwa hivyo ufunuo unapewa kina nani?
Manabii,
Na ukisikia ufunuo Arabuni unapewa nani?
nabii, Uarabuni.
Wapi? Sasa wewe jijazie ni nani? Ukitaka kusema ni Yesu wa Tongareni, ukitaka kusema ni nani, hiyo ni yako.
Bado jamaa alikuwa na swali ya ubatizo hiyo.
Hiyo ni yako. Sasa ubatizo, uliza swali. Wewe niulize tu, acha aulize swali nitamjibu.
Je, ni haki kubatizwa kwa maji?
Sisi Waislamu hatubatizwi. Wapi ya sheria ya kubatizwa? Katika amri 10 kuna ubatizo?
Bila kwa amri 10, but huko nyuma si tunapata Yesu alibatizwa. Nabii Isa si alibatizwa?
Biblia ndio inasema alibatizwa. Kwa nini alibatizwa wakati Yohana anasema ubatizo wake? Hebu soma 3:11 Mathayo.
Iko wapi Richi Mathayo? 3.
3:11.
Ukifungua Biblia hivyo utafika kesho. 3 huku 11 inasemaje?
Kweli mimi nawabatiza kwa maji. Hebu kidogo. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Usifunike.
Kweli mimi nabatiza kwa maji, nani anaongea?
Yohana Mbatizaji,
Kwa ajili ya nini?
Ya toba.
kwa ajili ya toba yake.
Kwa hivyo toba maanake nini? Wewe ndio umeleta mada ya ubatizo. Ukisikia toba maanake nini?
Ni deliverance.
Ha?
Deliverance.
Hebu ongea Kiswahili. Deliverance ni kutolewa huku kupelekwa sehemu nyingine. Kudeliver kama mzigo au kutolewa kwenye hali fulani mpaka hali nyingine. Nauliza toba, ha?
Kutubu, kutubu.
Kutubu ni kufanya nini?
Kuomba uondolewe dhambi.
Ehe, kumbe Yohana anabatiza watu wakiacha nini?
Dhambi.
Na Yesu akafanywa nini?
Akabatizwa.
Baada ya kuacha nini?
Dhambi.
Kumbe Yesu alikuwa na dhambi.
Sina hakika.
Una uhakika? Si unaona sasa vile mnamsingizia Yesu. Yesu anaambiwa hana dhambi, ni mtakatifu. Sasa wewe unaona sasa wewe una ya?
Lakini kuna ile dhambi ya Adamu, dhambi ya ubinadamu
Dhambi ya binadamu ni gani?
ya Adamu
Gani?
yenye alikosea Mungu.
Yeah, na sasa hiyo labda.
Dhambi gani?
Yenye alikosea Mungu, yenye Adamu kula tunda.
Kula tunda. Sasa kula tunda inanihusu nini mimi na wakati hata sijui tunda lenyewe ilikuwa ni apple ama ya papai?
Na sasa
Sasa ni uzao wake.
Mungu alaani uzao
Aliyelaaniwa ni Shetani. Nabii Adam kwa mujibu wa Qur'ani alitubia na Mwenyezi Mungu akamsamehe, na sisi hatubebi dhambi, na Yesu alikuwa anajua vizuri hata watoto hawana dhambi, akasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na anayetaka kuingia katika ufalme ni lazima ajifananishe na nani? Ukitaka kuingia huko katika uzima milele ujifananishe na nani?
na mtoto.
Sasa alafu uweke mtoto kwa dhambi, kwani kuna dhambi zitaingia huko?
Kuna ile dhambi ya
Hiyo ni yenu, hiyo ni imani ya Kikristo. Imani ya Kiislamu hakuna dhambi asili, kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Hakuna kubebeshana mzigo. Mwenyezi Mungu ni wa haki na hawezi kukudhulumu wewe. Umezaliwa hujui chochote alafu uwe na dhambi. Hivi mtoto amezaliwa saa hizi anazaliwa na dhambi kwa imani yako?
ndiyo dhambi ya asilia.
Sawa.
Dhambi ya
Akizaliwa afe baada ya dakika 5 anakufa na nini?
na dhambi.
Anaingia wapi na dhambi yake?
Jehanamu.
Kwa nini na hajui dhambi?
Anajua kwa sababu kuna ile dhambi ya asilia.
Anajuaje? Wewe ukiwa na mwaka mmoja ulikuwa unajua dhambi?
Unaweza kosa kujua kwa sababu ya brain yako bado haijagrow, lakini
Alafu utaniambiaje brain hujui chochote, unaambiwa una dhambi?
hii kitu we are dealing with spiritual.
Nini maana ya dhambi? Wewe sikiliza. Hiyo ni imani yenu ya kubebesha watu mizigo. Na hiyo yote ilikuwa ni biashara ili kumfanya Yesu ati amekufa msalabani kuja kukomboa watu. Kwa hivyo waliokuwa na propagate Yesu msalabani ama imani ya msalaba, ni lazima wewe ufanywe na dhambi ndo upelekwe msalabani. Hiyo ni biashara hiyo. Kwa hivyo wewe silimu, Mwenyezi Mungu akufutia madhambi yako. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi. Lakini mambo ya msalaba, akina Musa kuna pahali walienda msalabani. Wote hao manabii akina Ibrahimu hakuna pahali waliamini msalaba, na Mwenyezi Mungu aliwakomboa wote. Wote mpaka Ibrahimu anaitwa rafiki wa Mungu. Ha? Musa aliongea na Mwenyezi Mungu hivi ana kwa ana.
Lakini hawakumuona.
Hakumuona, lakini si ameongea na yeye.
Ni kuongea naye, aliongea naye
Sasa Musa ni mtu wa peponi ama motoni?
peponi.
Alienda msalabani?
Hakwenda msalabani.
Sawa. Nasemaje mzee wangu?
Mimi ni kuangalia tu.
Wewe ni kuangalia tu. Sawa. Nafikiri kwa sababu ya wakati tutaishia hapo. Inshallah mpenzi mtazamaji, wakati mwingine jua linakuwa ni kali sana, lakini ndio hivyo hivyo. Inshallah kama huja subscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah, kisha kuwa na subscribe, na vile vile pia ukilike na comment na kushare itakuwa ni vizuri. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.